Barabara ile kwa kweli imekuwa ni changamoto, magari makubwa hayapiti na gari zilizo nyingi, magari makubwa sasa yamehamia kama nilivyokwisha kutangulia kuelezea Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wanging'ombe, yamehamia kwenye eneo la vijiji vya Utalingolo, Ihalula na Nole. Kule sasa ile barabara imechakaa sana. Hivyo tungewaomba TANROADS kwa ujumla, wakishirikiana na TARURA basi waweze kuliona hili, kwa sababu hata magari makubwa ambayo yalikuwa yanapita kwenye barabara ile yamehamia huku. Ile barabara ni mbaya na muda wa matengenezo umeshaisha, kama tulivyosema bado muda mfupi sana. Basi kwa muda uliobakia tungeomba waielekeze akili yote kule na vyanzo au rasilimali fedha zote ziende kufanya marekebisho, kwa sababu ndio barabara sasa itakayo imebakia kunusuru kati ya mji wa Njombe na Ludewa pamoja na maeneo mengine ambayo yanategemea barabara hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana, nashukuru sana.
Na ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelekea kwenye ule muda wa uchaguzi, ile barabara itakuwa kero sana kwenye hichi kipindi cha masika. Tumebakiza miezi miwili tu hapo. Lakini lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Ludewa kwenye ile loti 2 ambayo imekamilika, nafikiri sijui ipo kwenye uangalizi. Kwenye upande wa CSR hatujaona jambo lolote kubwa limefanyika Ludewa. Tumekuwa tukiomba na meneja wa TANROADS anajua. Kwa mfano Lubonde pale sekondari tuliomba pale angalau watujengee nyumba ya 2 in 1, lakini tunaona kama wanakwepa kwepa. Mradi wa bilioni 157 hakuna kitu ambacho ni tangible kinaonekana kwenye jamii. Sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wenzetu wa TANROADS watusaidie, hawa watu wanatufanyia kitu gani angalau kinabaki cha alama kule Ludewa. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa ninaombi, kuna barabara ile ya Kijombo Lumbila, kwenye kikao fulani hapo tulijadili kwamba ile barabara ni muhimu hata tu kwa usalama wa taifa, lakini ile barabara kwa nature jinsi ilivyo, kwa sababu inahudumiwa na upande wa Makete lakini inahudumiwa na upande wa Ludewa, ile barabara tulitamani sana pengine TANROADS wangekuwa wanaihudumia.
Ludewa Manda, hususan kipande hiki cha Itoni Lusitu. Ni kweli tumepokea na mkandarasi hajasimama, ni kwamba mkandarasi ame slow down. Kuna kazi ambazo zinaendelea pale Engineers Camp kwa ajili ya kujenga makazi ya mhandisi mshauri. Ushauri mwingine tunaupokea. Liko swala la pili ambalo umeliuliza ni kuhusu CSR. CSR kwa ajili ya kujenga nyumba 2 in 1 kwa ajili ya walimu pale Lubonde. Tuseme tu kwamba hili nalo pia liko kwenye mpango na litafanyika. Lakini nitoe rai kwamba kwa halmashauri ya Ludewa mmeomba CSR mbili. Mmeomba kule kipande cha Lusitu Mawegi, mkaomba pia na Itoni Lusitu. Sasa tukiangalia huu mradi wa Itoni Lusitu unapita sehemu kubwa katika barabara ya katika wilaya ya Njombe. Ni vizuri tungewachia na wenzetu wa wilaya ya Njombe wakaomba. Ninyi mbaki na ile parcel moja au package moja, na wao waombe upande wa Njombe. CSR ina maana kwamba ni ile hali ya mkandarasi kutoa shukrani kwa jamii baada ya kuwa ametekeleza miradi. Hatuwezi kuwa na CSR mbili katika wilaya moja. Mwenyekiti wa Makete Madam ametoa pongezi kwa niaba ya wafanyakazi wote wa wakala wa barabara, nimezipokea. Naye amezungumzia kuhusu barabara yetu ya ile ya Isonje Kikondo Makete, hususan zile kilomita 36 kuanzia Kitulo mpaka Inini. Tunalichukua na mkandarasi mzuri yuko pale, na sisi tumemwambia kwamba aongeze nguvu aweze kufanya kazi usiku na mchana. Nafikiri sasa hivi hata ukienda unaona kuna kazi zinaendelea, lakini tunaendelea kumsimamia kama ulivyotushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye swali la Mr. Mahenge ambaye ni kaimu mwenyekiti wa halmashauri Njombe. Amezungumzia kuhusu Itoni Lusitu, hilo swali nimeshalijibu. Lakini amezungumzia kuhusu barabara magari kuchepuka sasa kupita kule Utalingolo, tunalichukua ambalo tutaweza kuongea na meneja wa TANROADS hapa. Mheshimiwa.
Tukasema tutoke kwenye mtazamo ule wa zamani wa kufikiria tu miundombinu kupelekwa kwa binadamu. Ni kweli maji vijijini tunapeleka kwa watu, umeme tunapeleka kwa watu. Tuanze kujua kwamba tuna maeneo yanayozalisha ili taasisi zetu pia ziweze kufanya kazi, ndiko hela zinapotoka. Kwa tukasema Ni miradi kwa mkoa kama Njombe, tunatamani umeme uende 100% kwenye vijiji. Tunafanya mjazilisho wa umeme kwenye vitongoji, lakini watu wa Njombe wameanza kutamani umeme uende kwenye mashamba yao. Watu wana mashamba makubwa huko ya parachichi, heka 400, heka 600, heka 300, heka 100. Kuna watu huko wana heka 10 10, heka 2, heka 3, wangetamani waungane waweze kufunga hata mashine za kucrush maparachichi kwenye mafuta. Wanahitaji umeme. Lakini kuna watu huko huko hahitaji kuja kulala huko mjini, yeye anataka akija kule kwenye shamba lake anakaa, amejenga nyumba yake kule, anakaa na familia yake. Kwa hiyo ile concept ya kwamba sisi miundombinu yetu inahusu tu binadamu tuanze kutoka. Kwa mfano utaona sisi hapa maroli ya mbao, lakini sijui kama ninyi mnaokusanya hela kwenye halmashauri mmewahi kuona huko mbao zinakotoka kwamba hakuna barabara. Barabara zinafunguliwa na magari ambayo yanaenda kutafuta hizo mbao. Kwa hiyo sisi tumebaki kwenye barabara za lami hapa, tumeweka vituo vya kukusanya ushuru. Lakini kule ambako mbao zinatoka hakuna barabara, hakuna muundombinu wowote. Watu leo wangetamani wafungue mashamba ya parachichi, wafunge mifumo ya umwagiliaji. Na Mheshimiwa Rais ametoa visima. Njombe tuna visima 900 kwenye miradi ya kilimo. Maana kila kitongoji kitafikiwa na mradi wa kisima. Sasa kuna option ya kufunga sola, kuna option ya kutumia umeme, kwa sababu kuna mazingira ambayo sola haifanyi kazi kwa huku Njombe. Kuna maeneo wanapata jua kwa mwezi labda mara 5. Mtu wa umeme anapo design lazima ajue kwamba kuna watu ambao wanahitaji kupeleka umeme kwenye mashamba. Mtu wa barabara anapofungua barabara za TARURA atusaidie huko ambako mbao zinatoka watu wanapata hela, huko ambako parachichi zinatoka, huko ambako makusanyo yetu yanatoka, na ndio hasa yanayotupa sisi kiburi halmashauri zetu kusimama kwenye makusanyo kwamba mwaka huu tumekusanya zaidi ya 90% ya makusanyo ya ndani. Sasa ni lazima huko tupaheshimu. Wenzetu kuna mikoa huko ni mapori, wanachungia ng'ombe. Sisi hapa hatuna pori. Sisi hapa tuna mashamba ambayo watu wamewekeza miti, wanatoa mirunda huko, wanatoa nguzo, wanatoa mbao, wanatoa magogo, wanatoa mabanzi. Huko ndiko wanapochania mbao zao, huko ndiko wanapotoa parachichi. Utaenda Makete kule, changamoto sio ngano, changamoto unakusanyaje hiyo ngano kuileta pamoja. Sasa lazima manager wa TARURA wa Makete ajue kwamba kwa jiografia ya Makete na milima yake huko kwenye vijiji, anawasaidiaje wananchi wanaofanya shughuli zao za kilimo waweze kucommunicate. Mtu wa umeme huko, mtu wa maji, ili tuwe na mkoa ambao miundombinu imefikika kwa wananchi, lakini imefikika kwenye maeneo tunayozalisha. Ni bahati mbaya kwamba sisi huku unaona shamba, unaona watu. Nchi za wenzetu watu wanakaa kama huku mjini, alafu kuna maeneo ya farm kama huko. Ukienda huko ni mashamba tu, yana rami, yana umeme, yana mkongo wa taifa, yana access ya internet, yana mitandao ya simu, yana kila kitu, kwa sababu wanapaheshimu sana. Nilikuwa naongea na Professor Dos Santos, huyu wakala wa mkurugenzi wa TFS, akawa ananichekesha, anaambia wakati wao wanasoma kwenye scholarship wanakuuliza kazi ya mzazi, wenyewe wanajaza mzazi ni farmer. Sasa wakaambia kule walipokuja kusoma zile fomu, kusema wao wana shida. Kubaliana kwamba tukiacha bajeti ya TARURA tuwe namna ambavyo sisi wenyewe mapato ya ndani, hebu tuambie TARURA wale wakandarasi wao tuwape tu hata milioni 200 watufungulie barabara kwenye mitaa ya hapa mjini. Kuona mitaa hapa mjini ambayo yenyewe pia haicommunicate. Lakini huko umekata leseni za biashara huko. Na ndio basi nikawauliza, ulishawahi kujiuliza service levy, which service are you providing? You don't have any service that you produce, you provide. Ila unamtoza mtu, kwa mtu kaja hapa nyumba yake, kajisikia nifungua hapa mlango mmoja niweke duka. Unampa leseni, anaambia tu hapa na ushuru wa huduma. Sasa huduma gani? Gari la taka lipiti, mtaro uweki. So inahitaji hiyo big brain. Kwa hiyo kikao ni cha muhimu sana kwetu.
Kwa sababu ni kikao ambacho pia kitatupa taswira ya kujiongeza kwamba hivi wenzetu kwenye bajeti yao ya TARURA kiasi hiki, kwani sisi kwenye mapato yetu ya ndani tunaweza tukasapoti vipi at least wananchi wetu waweze kupata huduma kwenye kufungua tu barabara hii. TARURA akija mwakani tuambie bana, hapa tushafungua, hebu tuingize kwenye mpango. Lakini mawasiliano ya simu bado tuna maeneo ambayo mawasiliano ya simu sio mazuri na mengine hayapo. Sasa sisi tunataka kwenda kwenye cashless economy. Ni lazima mtu wa TTCL aanze kutuambia ni maeneo gani ambapo hatusikiki. Hii tuambie UCSAF kwamba UCSAF waambieni watu wa minara Vodacom, Tigo, Airtel, Halotel waje wananchi wapate mawasiliano, kwa sababu leo mawasiliano sio kitu cha luxury. It's no longer luxury, it's a necessity. Kwa hiyo tuna maeneo ambayo ni lazima tuiangalie. Lakini kwenye mambo ya maji, jambo nilikuwa nawaambia kwamba kasehemu kama Makambako kama kwenye kiganja. Hivi kuna haja pale Makambako mtu kusema hana maji? Unaposema tuna changamoto ya maji, changamoto ya maji kwa Dar es Salaam walioko milioni 8 na sisi ambao tuko 900,000. Kwa sisi meneja wetu wa RUWASA pale tungetaka ajiongeze vipi kwenye swala la maji hapa? Kwa kuna vitu ambavyo tukiangalia kwenye content yetu kama mkoa wa Njombe. Sasa nasema Njombe ni nchi, na sasa viongozi wa Njombe ndio sisi hapa. Kwa hiyo tungetaka kwenye miundombinu tufananeje ili tuweze kuonyesha kwamba wananchi wetu wanaishi kwa vizuri kabisa, wanafikika, wanasikika na kila kitu kipo. Kwa hiyo tutumie kikao hiki vizuri, kwa sababu cha kwetu. Watu wa TARURA watawasilisha hapa andiko lao, TANROADS watafanya mawasilisho, lakini wale wengine ambao wana mawasiliano watafanya, lakini watu tuchangie, tuone namna ambavyo hizi miundombinu ya kijamii tunaweza tukapata suluhisho lake, isitani kuwa sehemu ya kero mwakani. Yaani ategemei sisi hapa, Mheshimiwa Rais anakuja hapa mwakani, moja ya kero, kuna sehemu haipitiki, kuna sehemu haifikiki, kuna sehemu haisikiki. Tusiyaruhusu hayo. Kwa hiyo naomba wajumbe tutumie kikao hiki vizuri. Tunakushukuru meneja wa TANROADS, tunakushukuru meneja wa TARURA kwa namna ambavyo tumejitahidi na katibu tawala mkoa, namna ambavyo tumefanikisha hiki kikao. Maana ratiba hapa zinagongana sana, lakini rasmi naona maisha kabisa kwamba at least tufanye kikao ili tuweze kupumua, tuanfanye maandalizi ya vitu vingine. Lakini lazima mjue kwamba sisi sio serikali ya kifalme. Sisi ni serikali ambayo tunabeba imani ya wananchi kwa kupigiwa kura. Na kila mmoja aliyoko hapa ajue kwamba chochote tunachofanya saa hizi ni lazima tujielekeze kwenye kupunguza kero ambazo wananchi wataipa shida serikali, kwamba nadhani hili kwetu ni changamoto. Kila mtu aliyoko hapa, kila mtu aliyoko hapa alijue hilo. Hatufanyi kwa sababu ya uchaguzi, lakini lazima ujue kwamba hii ni serikali ambayo wananchi wanaweka madarakani kwa kupima performance. Kwa kupima performance. Kama ni pesa, Mheshimiwa Rais ameleta pesa zote za huduma za kijamii. Sisi tuawali matokeo. Hilo tu ndilo kubwa. Tuawali matokeo. Kwa lazima tujue kwamba kazi yote ambayo tunaifanya sasa, tuna miezi kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna miezi kwenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Kila mmoja hapa kwenye eneo lake asiwe sehemu ya kusababisha wananchi wapoteze imani na serikali. Kwenye idara yako, kwenye eneo lako, tuawadi matokeo.